Habari kuu. Katika habari kuu hii leo, miongoni mwa yale ambayo utaenda kuyasikia ni pamoja na radi ya wapiga wapenzi wa kizini. Mkazi wa kijiji cha Maswea kata ya Mtunduru wilaya ya Ikungi, Varethi Hassan Mtipa mwenye umri wa miaka 32 amefariki dunia baada ya kupigwa na radi wakiwa wanazini na mume wa mtu kwenye pagala la nyumba. Tukio hilo ambalo linadaiwa kugubikwa na usiri tangu lilipotokea mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu, lakini baadaye limeanza kuzungumzwa huku ndugu wakikiri kutokea tukio hilo. Tukio lipo na tumeshamzika, lakini uliza viongozi watakwambia. Na hadi sasa mwanaume aliyekuwa na marehemu bado anaugulia maumivu, kwani alijeruhiwa vibaya miguuni na radi hiyo, alisema shuhuda wa tukio hilo. Inadaiwa siku ya tukio hilo Vairethi alikuwa na mpenzi wake Hassan Nzige, na wakati wanafikwa na majanga hayo kwenye pagare walikuwa wakiendelea kufanya mapenzi. Shuhuda anaeleza kuwa baada ya kupatwa na mkasa huo Nzige alishindwa kusimama, ndipo akaanza kupiga yowe kwa nguvu kwa ajili ya kuomba msaada, ndipo watu wakamkuta akiwa hajiwezi, wakati mwenzake akiwa amepoteza maisha tayari. Baadhi ya wanakijiji wa Maswea walimchukua Nzige aliyejeruhiwa miguu yake na kukimbizwa zahanati ya Ndurungu kwa matibabu, ambapo inadaiwa kuwa kwa sasa anaendelea vizuri. Mwenyekiti wa kijiji cha Maswea Saidi Hongoa amekiri kuwa tukio hilo lilitokea Novemba tarehe 23 mwaka 2021 jioni, muda mfupi kabla ya mvua haijaanza kunyesha. Radi ilipiga kabla ya mvua kuanza kunyesha, wakati huo wapendanao hao wakiwa kazini wakifanya mapenzi, na wote wawili walikimbizwa katika zahanati ya kijiji cha Ndurugu, wakati mwanamke akiwa ameunguzwa vibaya shingoni na mgongoni na mwanaume alikuwa ameunguzwa miguuni. Lakini walipofikishwa waliambiwa mwanamke alikuwa amepoteza maisha tayari, amesema Hongoa. Amesema baada ya kutokea kwa tukio hilo juhudi zilifanyika katika kumjulisha mume wake marehemu Vairethi Manase Nkungu aliyekuwa mbali na eneo hilo, lakini aliposikia alipokea kwa msikitiko. Diwani wa kata ya Ndurungu Therethia Daudi amesema kuna kila dalili kwamba marehemu Vaileth alifariki papo papo kwa vile aliunguzwa sehemu nyeti za mwili wake, japo ni vigumu kueleza. Mume wa marehemu Manase Nkungu akiwa na masikitiko amesema hakutegemea kuwa angepata pigo kubwa la ghafla na namna hiyo katika kipindi ambacho alimwamini mkewe. Ni taarifa kutoka huko kijiji cha Maswea kata ya Mtunduru wilayani ya Ikungi. Vaileth Hassan Mtipa mwenye umri wa miaka 32 amefariki dunia baada ya kupigwa na radi wakiwa wanazini na mume wa mtu kwenye pagala la nyumba. Dar es Salaam. Maeneo yatakayokosa umeme jijini Dar es Salaam. Transfoma namba 12 ya kusambaza umeme kwa wateja kutoka kituo kidogo cha Ubungo imepata hitilafu ya kuungua moto. Wataalamu wanaendelea kufuatilia chanzo cha moto. Maeneo yatakayokosa umeme ni Ubungo, Kibamba, Chuo Kikuu, Kimara, Mbezi na maeneo jirani. Hivyo jitihada za kuwarejeshea umeme wateja bado zinaendelea. Taarifa hiyo ni kutoka kule jijini Dar es Salaam. Transformer namba 12 ya kusambaza umeme kwa wateja kutoka kituo kidogo cha Ubungo imepata hitilafu ya kuungua na moto, hivyo wataalamu wanaendelea kufuatilia chanzo cha moto, na maeneo yatakayokosa umeme ni Ubungo, Kibamba, Chuo Kikuu, Kimara, Mbezi na maeneo ya jirani. Na Rais wa Kenya kufanya ziara ya siku mbili Tanzania. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufanya ziara rasmi ya siku mbili kuanzia kesho Desemba tarehe 9, ambapo atakuwa mgeni rasmi katika sherehe za uhuru zitakazofanyika jijini Dar es Salaam. Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu amesema Rais Kenyatta atakuwa mgeni rasmi kufuatia mwaliko uliotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan aliyotoa Mei 2021. Akiwa hapa nchini, Rais Kenyatta na Rais Samia watashuhudia utiaji saini mikataba 8 ya makubaliano ambayo itahusisha masuala mbalimbali. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania, Rais Kenyatta kufanya ziara ya siku mbili Tanzania. Nigeria, mchungaji yachomewa nyumba. Vijana wenye hasira kali wamechoma moto nyumba ya mchungaji wa kanisa mjini Adebun huko Ado Ekiti nchini Nigeria baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 7 kukutwa amefariki ndani kwake. Taarifa zinadai kuwa mtoto wa kike huyo aliyefahamika kwa jina la Demilade alikuwa amepotea kwa saa kadhaa kabla ya mwili wake kukutwa ndani ya nyumba ya mtumishi huyo ambaye ni jirani yao. Kupotea kulikuja baada ya kuagizwa na wazazi wake, ikielezwa kuwa aliingia ndani kwa mchungaji kumfuata mtoto mwenzake ambaye ana tatizo la afya ya akili. Ulipofanyika msako kwa kushirikiana na majirani, ambapo polisi walishawafikishiwa taarifa, ndipo mwili wa Demilade ulipopatikana kwenye nyumba ya mchungaji huyo. Taarifa kutoka kule nchini Nigeria. Vijana wenye hasira kali wamechoma moto nyumba ya mchungaji wa kanisa mjini Adebun huko Ado Ekiti nchini Nigeria baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 7 kukutwa amefariki ndani kwake. Tanzania. Maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Tanganyika ilipata uhuru mwaka wake kutoka kwa Waingereza Desemba tarehe 9 mwaka 1961. Harakati za uhuru ziliongozwa na baba wa taifa hayati Kambarage Julius Nyerere. Miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara imetajwa kuchangia kuleta mafanikio mbalimbali yakiwemo kujenga umoja wa taifa, kuimarisha uchumi, kuboresha huduma za kijamii na kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria. Unazungumzaje kuhusu miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika? Hivyo Tanzania inaenda katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Na katika michezo na burudani, Wawa atema cheche Simba Sports Club. Beki mkongwe wa Simba Sports Club Pascal Wawa asema siri kubwa ya yeye kurejea kikosi cha kwanza imetokana na kujitambua katika kupigania kiwango chake. Muda wote ilikuwa kuweza kuchezea timu hiyo. Wawa aliondolewa kikosi cha kwanza kwa kwanza baada ya Simba kufungwa bao 3-1 na Jwaneng Galaxy, huko wakionekana kuonyesha kiwango cha kawaida, hali iliyowafanya baadhi ya viongozi kuchukizwa na matokeo hayo na kuchukua uamuzi wa kufumua benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Didier Gomes aliyetimuliwa.
Akizungumza na Ngosha TV, Wawa alisema kwamba ninachokifanya ni kujitokeza na kujitolea kwa ajili ya timu hadi pale muda wangu wa kuondoka ukifika. Ninajivunia kuwa hapa kufanya kile ambacho Mungu amenibariki. Na bila kusahau katika dabi ya ligi kuu ya Tanzania bara, ikiwa ni Desemba tarehe 11, ni ndani ya wapinzani wa jadi Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga African wakichuana hapo kwa Mkapa. Nadhani huo mchezo wa Tanzania wengi wataweka pale macho yao ili kuweza kuona asiyekubali kushindwa si mshindani. Naam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza cha kitufe ili uwe wa kwanza kupata habari hizi.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.